Chaje mdogo wangu mimi unaniachaje na baki na nani? Angel we.
Mtazamaji wa EATV, kama tulivyoisha kuripoti tukio la Angel, hapa sasa ndipo tamati yake, kwa sababu baada ya kutokea kifo hicho ambacho kimetokea huko Engusero, hatimaye amezikwa katika kijiji cha Matui hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara. Lakini kubwa zaidi, wengi wamezungumza mengi kuhusiana na Angel, lakini kwa sasa hebu twende pamoja tuweze kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wanamfahamu Angel.
Amefanyiwa unyama, yaani kifo alichokufa Angel kwa kweli kinasikitisha sana, kwa sababu mimi nimeshuhudia mwili wa Angel na mimi ndo nilomstiri Angel. Kwa kweli nimeumia sana, lakini pia napenda kuiambia serikali ichukue hatua, tuache mambo ya siasa.
Ukweli ni kwamba Angel alikuwa anauza vinywaji, juisi, maziwa kwenye kibanda chake ambacho hakiko mbali na hapa. Hiyo issue anayomhusisha nayo hata mbele za Mungu haina ukweli.
Wamemzania kwamba alikutwa na baadhi ya viungo vya binadamu, lakini ilikuwa ndivyo sivyo kama walivyokuwa wakizungumzia jamii.
Kama sungusungu wapate elimu sahihi na bora katika kutekeleza majukumu yao, sio kuchukua sheria kwa kusikiliza maneno ya barabarani.
Tatanisha. Kwa mimi niwaombe tu sana, tusipakaziane maneno. Kama una chuki na mtu, vaana naye kwa mujibu wa sheria, vaana naye kwa namna yoyote ile nzuri, lakini sio kumpakazia neno ambalo litampelekea kifo chake. Mimi ninashukuru sana, Mungu atutie nguvu, atupe nguvu, tuendelee kuwa uvumilivu. Lakini Angel ameondoka kifo cha dhulma.
Viongozi wa dini nao wamemzungumzia Angel jinsi anavyoonekana ndani ya jamii, lakini hapa nao wanaeleza.
Sisi ni wana wa Adamu, tusijidanganye. Habari ya dini ni vivuli tu, wapendwa. Tupendane, tutamwona Mungu. Wote tutakwenda kukaa pamoja. Tulikuwa tuko Matui, lakini huyu atakuwa kushoto kulia. Tutengeneze, tuende kwa amani ya kumkumbuka Mungu. Bwana apewe sifa sana.
Hitimisho la Angel Aaron ambalo limejitokeza hapa katika kijiji cha Matui wilayani Kiteto mkoani Manyara baada ya kile kinachoelezwa kuwa ameuawa na watu wanadaiwa kuwa wana hasira kali. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.